Mamangu ni mzazi wake real. Sisi ni sister zake real kabisa. Tushaimsomea, tushaimfanyia anything wrong? Ameishi hivi for how long? Akaniambia msichana wenyewe kuna depression.
Uchungu wa mwana aujuaye ni mama. Ndiyo hali ya Mama Anne ambaye anatueleza aliona mabadiliko kwa binti yake mwenye umri wa miaka 16 wakati wa sikukuu za Disemba mwaka 2023.
Nikamuuliza, na mbona naona matiti yako ni kubwa Anne? Kwani uko na mimba? Kaniambia mama, mimi sina mimba. Naona analala. Hiyo siku alitapika sana. Ana akaendelea hivi, mwili yake ikakuwa kama iko wiki.
Anakumbuka uchungu wa hatimaye kukubali kuwa binti yake ana ujauzito licha ya juhudi alizoweka ili kuepuka tukio hilo.
Na nilikuwa namkataza, wewe ukimaliza shule mambo tu utaipata. Yaani ile uchungu niliongea kama mimi mzazi. Baadaye nikanyamaza. Maria akaniambia mama, nyamaza, na hivi imeshakuwa, imeshafanya nini, imeshakuwa.
Na baada ya sikukuu na familia kurudi Nairobi kutoka kijijini kaunti ya Kitui, Anne alimwomba mamake ruhusa kumtembelea mpenzi wake aliyempa mimba, na licha ya kusita, anajuta kumruhusu kuondoka.
Ni kama Anna alipata msichana ndani wa hiyo nyumba, ndio Anna wakati huyo alitoka kwa hiyo kijana ndio alimbadilisha mawazo yake ya akili. Kwa sababu Anna kabla hajaenda kwa hiyo kijana, hata wakati alikuwa hapa kwa nyumba hakuwa anafikiria, si ati alikuwa anakula vizuri, hata kama anatapika hakukuwa na ile mawazo. Lakini wakati alienda kwa hiyo nyumba hiyo kijana, ndio mawazo yake alibadilika.
Baada ya siku hiyo, Mama Anne na dada zake wanasema Anne alibadilika na kuwa msiri. Jioni moja, Mary Mwende, dadake Anne, aligundua kuwa dadake ana maumivu ya uzazi.
Nikamlika. Ukweli mimi nilisema ukweli kuna kitu inatoka. Juu niliona ni kama ni kichwa ya mtoto. Nikamwambia mam, mimba yani inatoka.
Katika hospitali iliyo karibu ilipendekezwa wampeleke katika hospitali ya Kenyatta, ambapo japo Anne alijifungua mwanaye akiwa miezi 6, alifariki dunia baada ya saa chache na kumwacha akiwa na dhiki zaidi.
Gynecologist akaniita akaniambia mtoto wa Anne ametoka, hawezi rudishwa kwa tumbo, ameshatoka nje kabisa. So hawezi rudishwa kwa tumbo. Kitu nitafanya nikubali wanipatie referral Kenyatta juu kwao hawana mtoto mwenye anaweza kwa nini nasari yao waekangi mtoto wa 6 months kwa nasari. Akaniambia it's either one because chances ya huyo mtoto wake ilikuwa 5% survival. Daktari akatuambia mtoto Anne alifariki kwa sababu alikuwa na difficulty in breathing na alikuwa amemwambukiza anemia, ndio maana hakuweza kumake.
Na baada ya kifo cha mtoto wa Anne, Mary anatuambia kuwa vipimo vilionyesha kuwa dadake anaugua kifua kikuu na kufariki siku 3 baadaye.
Daktari akasema but sawa, tutampatia dawa tuone vile itakuwa because TB imemkula sana, imemkula lungs na kidney zimekuliwa sana. That's why alikuwa anakaa sana kwa oxygen. Watchman alituambia vile mlienda tu hivi, vile mama alitoka, Anna alitoka akaangalia kina mama vile alipoenda, vile mama alipotelea, Anna akarudi kwa room. Aliporudi kwa room, Anna alilala vile analalanga, akajifunika vile alikuwa anajifunika na akaekelea hapa mikono. So yeye haku struggle kukufa, hivyo ndo alilala. Mwenye alinotice ni daktari wake usiku kumpatia dawa, yeye ndo alijua Anna yuko.
Kifo cha Anne kiliwaacha mamake na dada zake na maswali chungu nzima, haswa kuhusu machungu aliyopitia Anne ndani ya miezi 6 ya ujauzito wake.
Yaani hii mimba ilimfanya akakuwa mjinga, ongei. Ni nini ikafanya Anna ongei? Namuuliza Anna maswali, Anna nini nimekufanya hata mpaka saa hiyo hutaki kuniongelesha na mimi masuni, niambie nini inakuuma kwa roho nijue. Anna asemi. Yaani Anna alikuwa na ile siri, huwezi jua ni siri gani iko kwa roho yake.
So hiyo kitu ilikuwa inaniumiza sana. Juu ni sistangu, akuli, afanye anything, ako na mimba, ako na stress. No, nimejaribu everything kumuongelesha but it's not asaidiki.
Kulingana na ripoti za Wizara ya Afya, Kenya ina wahudumu wa afya ya akili chini ya 500 wanaowahudumia zaidi ya watu milioni 50. Sasa wahudumu wa afya ya jamii wanajaribu kuziba pengo hili kwa kuwazungumzia vijana wajawazito na wazazi.
Tuko na kwa wiki sasa hivi vile watoto wamefunga shule hivi, Sasa hii tulikuanga tunakaa Saturday, kila Saturday only. Lakini sasa hii tumeamua tunakaanga Wednesday, na kwa wiki tunakaa mara tatu, Monday, Wednesday na sasa Saturday yenyewe. Lakini sasa hivi vile mahali penye wanaenda, mahali penye tunawasukuma wakifikia, hata saa hii wazazi wenyewe saa hii wameanza kuona kuna changes kubwa sana kuliko wakati ile ilikuwa ya nyuma.
Jaribu kufuatilia any changes ambayo unapata kwa mtoto wako akiwa mimba. Jaribu ani amesubaa, amekaa vipi, jaribu ukae naye ukijaribu kumuoje ni nini imesababisha hii, ili tupate suluhisho.
Nelson Okoth ni mhudumu wa afya ya akili kutoka shirika la afya la Naya. Anatuambia kuna haja ya kuwajumuisha wavulana katika mazungumzo haya.
But the challenge has been in the aspects of boys availing themselves to the forums that we have. Sometimes they are not attending the forums. Sometimes we are not, we have specific or targeted forums with the young boys, but the turnout have always been so low, based on the fact that we are also trying to minimize incentivizing these engagements. So where we do not have resources to support their transport or maybe refreshments and lunch, sometimes we have very low turnout in terms of boys and men turning up for the events.
Familia ya Anne ni moja tu kati ya maelfu ya familia ambapo vijana wajawazito wanakumbwa na changamoto za afya ya akili, wengi wakipoteza maisha kwa hali ambazo zinaweza kuepukika.
Alitutatiza sana. Hata sisi taka msichana mwingine akuwe kama Anne. Ilikuwa inaniuma, hata nilisema mimi naweza taka hata kuadvise wasichana. Juu hiyo depression imenifanya nikasikia vibaya sana ku lose sister yangu. Alikuwa anajua kitu inamuhurt, sijui boyfriend alimwambia maybe atamuua, maybe atamfanyia nini.
Singeweza mtoto mwingine aumie vile Anna wangu aliumia. Ni uchungu, nilimpoteza, uchungu sana, singetamani. Anna nilingharamia, nilisema hata mbili ikiwa mingi Kenyatta Anna apone, lakini hakupona. Mungu alimpenda zaidi vile mimi nilimpenda.
Na wazazi pia wasikuwe wakali kwa watoto wao, because hiyo ukali kwa too much ndo wanaogopa pia kusema.
Robbie Omondi, K24.